Kwani hii story si iliwacha kama watu naendana kwa koti? Si story iliwacha kama Angie amesema asiletwe hapa tena kwa set kwa sababu wakati alipigana na ule mwingine akatoa damu. Tena aliletwa huku kwa set. Kwani story ya mtoto itamalizwa kwa set? Hii story ya mtoto bila unaweza maliza ni kwenda tu kwa koti. Na pia Angie pia alisema kama watamlipa ni sawa, kama watasema wamlipe na wachane na hii kesi ni sawa, lakini hii kesi wakitaka kuwin waendeni kwa koti ndio jua ni nani ako na haki ya kulea mtoto, kwa sababu naona watu wengi wana blame Angie sana, huyu msichana Angie. Hakuna, mimi Angie siwezi blame, mimi na blame tu Angie kwa bila na behave, bila anaongea, hana discipline, lakini kwa kulea mtoto siwezi blame. Kwa sababu gani? Where are these people? Hawa watu kwa wapi? Hawa mama wazee wako na akili zao walikuwa wapi? Mama ya real ya Sara huyo ndio huyo hapo, alikuwa wapi? Hata kama ni maskini, hana wajomba wake, hana masista yake, hana watu. Haya, yeye alikuwa maskini, tuweke kando. Mama ya huyo jamaa, huyo Mkorino ndio huyo hapa. Kijana yake si alikuwa kuna pesa, yeye alikuwa wapi? Mpaka huyu Angie achukue mtoto alee mtoto akuwe mkubwa. Sasa hii ni 4 years, 5 years, amejua huyu ndio mama yake na ule ndio baba yake. Halafu kuja umwambie haya ndio manyanya zako wanataka kuchukua. Wakati huo walikuwa wapi? This woman you are very stupid. Ndio Angie hata kukuambia wajakatwa, ukweli hujakatwa. Wanakatwanga tu makende, akili wakatwi. Ndio maana unakuwa na kabila. Kama ungekuwa nakatwa akili, wangetoa kabila kwao. Lakini unakatwanga tu makende, hiyo ngozi kutoa uchafu, lakini akili imejaa na uchafu. Makende imetolewa uchafu, imekatwa, lakini akili imejaa na uchafu, imejaa na utoto. Hata wakiitwa KE, sio ni kosa, walikuwa wapi? Wakati huu Angie achukue mtoto, mpaka Angie andike kila kitu. Mtu amekufa akizaa, kitu ambayo ni painful. Mtoto yako in law amekufa akizaa. Mtoto wako umemzaa amekufa akizaa. Wewe ukuji hatufuatilii kama mtoto ako hai, ufuatilii eh? Kwa sababu inakuanga situation before huyo mama akufe, inakuanga answer ni mbili. Tunauliza nani wako karibu, nani familia yake, kwa sababu tunaona maisha ya mtoto wenyu na maisha ya mama na mtoto iko danger. So tunauliza swali hapa, to save mama au to save mtoto? Swali kama hiyo saa ingine ulizwa. Hawa wakakimbilia saa ingine save mtoto, mama akufe. Na nyinyi wazazi ungekuwa pale, au mama Sara ungekuwa pale, ungesema save mama, mtoto wacha akufe. So Angie bila alikuwa na interest zake, yeye alisema save mtoto ndiye abaki na bwana. Saa ingine anaona bwana ni mzuri, kwa sababu bwana saa ingine alikuwa amechanganyikiwa, akimwambia hapa maisha ni mbili, one person should die, mtoto au mama, unachagua nini? Angie kwa sababu alimpeleka yeye ndio mjanja pale, akamwambia utusave mtoto. O, kama si hivyo mtoto, mama alizaa mtoto akakufa kulingana bila alikuwa au kulingana bila pain alikuwa nayo, au saa ingine bila alifanyia operation. So hao wazazi wawili, ngunia hizi wawili walikuwa wapi? Wakati mama amezaa walikuwa wapi? Mpaka akakufa walikuwa wapi? Wakati amezikwa walikuwa wapi? Si mambo ikishazikwa, mtu akishazikwa unafuatilia vitu zake. Walifuatilia mtoto, waliwacha huko. Wakati waliwacha huko walisikiza naje? Mimi sioni kosa ya Angie hapa. Angie kama anatukana yeye ni malaya, hata kama yeye ni nani. Amelea mtoto na hiyo malaya yake. Wale wangapi wako na watoto na wanalea? Hawa mama ambao ni malaika, ambao ni mapasta, ambao ni mabishop walikuwa wapi? Si mtu akisha kufa unafuatilia vitu zake. Unafuatilia kama ardhi, kama ako na shamba, unafuatilia kama ako na gari, unafuatilia kama ako na plot, vitu kama hizo unafuatilia. Hawa kufuatilia hata ajue mtoto wao alikuwa na nini, mtoto aliwacha wapi. Sasa hii ndio nataka kufuatilia mtoto, wanaleta mdomo, wanaleta matusi, wanaleta kiburi, wanaenda kuungana. Wamama roho chafu.
Ndio akuja atetane na Angie. Angie kuwa ngumu, watukane kwa tukana. Kwa sababu gani? Wana deserve kutukanwa. Yes, kwa sababu ni mama wakubwa lakini hawana akili. Wana behave kama.